Ni kweli tuna majonzi sana, sio mimi, tuna majonzi makubwa sana haswa kwa sisi wapenda mpira na wana michezo tofauti tofauti, kilichotokea kwa mabingwa wa Tanzania Yanga pamoja na mabingwa wa Uingereza Liverpool. Ni majonzi makubwa sana hasa kwa Yanga, lakini majonzi ya Liverpool yamepitiliza kwa dunia pamoja na ulimwengu wa michezo. Ni swala ambalo limenifanya ninyong'onyee, na pia tupo kwenye maombolezo, ndio maana umeona nimevaa stafu hivi. Stafu hatuvai hivi, tunavaa kiunoni, lakini ulivyoona nimevaa hapa shingoni, ndo tupo kwenye maombolezo hayo mawili ya taifa la Tanzania kwa klabu ya Yanga pamoja na dunia nzima kwa klabu ya Liverpool na kwa wanamichezo wote.
Okay, baadhi ya watu hawajui Liverpool wamekumbwa na kitu gani, lakini na Yanga wamekumbwa na kitu gani. Watu wamezidi kukomenti kwamba huenda Yanga imeweza kutoa kafara, lakini mashabiki wa Liverpool wanasema vile vile kwamba huenda klabu ya Liverpool imeweza kutoa kafara. Lakini kitu ambacho baadhi ya watu wanaamini kwamba katika ligi au katika klabu ya Liverpool wamechukua ubingwa, lakini vile vile na Yanga wamechukua ubingwa. Watu wengi wamesema kwamba huenda ni kafara ambazo zimetolewa kwa hizo klabu mbili na kuweza kupelekea mambo mazito au kafara kubwa kufanyika katika hizo klabu. Sasa wewe kama mwanachama wa Illuminati au Freemason unazungumzia kitu gani na nini ambacho umekiona katika hizi klabu mbili?
Siwezi nikakataa kwa sababu ukitaja Tanzania timu inayopendwa na ina mashabiki wengi ni Yanga Afrika. Ni timu ambayo ina mashabiki wengi na timu ambayo inapendwa Tanzania na East Afrika Mashariki. Na timu iliyofanya vizuri kwa Tanzania ni Yanga. Imebeba kikombe cha ndani, umeona, imebeba sijui kikombe cha Zanzibar pamoja na FA ya ndani ambayo ilimfunga na ni Singida Black Star. Lakini jambo lililowakuta Yanga pamoja na wanamichezo pamoja na sisi mashabiki ni jambo kubwa na ni jambo la taifa ambalo linahuzunisha sana. Na umeniuliza kuhusu Liverpool. Liverpool ni timu kubwa duniani. Ukitaja Manchester United utataja Liverpool, utataja Real Madrid, utataja Barcelona na vilabu vingine ambavyo vinafuatia. Na Liverpool imefanya maajabu mengi sana kuanzia ngazi ya kimataifa UEFA pamoja na ligi ya ndani, lakini wamekumbwa na msiba wa taifa na msiba wa dunia. Na huu msiba wa Liverpool umenigusa sana, sijalala na nimelia sana. Nimelia sana kumpoteza kijana yetu ambaye amepata ajali mbaya sana ya gari, ambapo kwenye undani wa chama siwezi nikazungumzia ni nini kilichotokea, lakini naweza nikaweka mambo machache kujua ni nini kilichotokea kwenye ajali ya Diogo Jota ambaye alikuwa na mdogo wake Andre Silva. Ni ajali mbaya sana, na hiyo ajali imesababishwa na kupasuka kwa tairi ya gari yake Lamborghini, ambapo alikuwa anaelekea ukanda wa bahari ili apande pantoni na kuvuka ng'ambo nyingine na kuitafuta Uingereza kwa ajili ya kwenda kujiandaa na maandalizi ya timu yake Liverpool. Ni majonzi makubwa sana, ndio maana ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, mimi pia nimetweet kuanzia kwenye X ambao zamani ilikuwa inaitwa Twitter, Instagram na baadhi ya mitandao mingine ambao mimi mwenyewe unaweza kaniona Don Dash. Ni msiba ambao umetusikitisha sana sana, hasa mimi mpenzi wa Liverpool na pia mashabiki wa Liverpool. Lakini kati ya Yanga na Liverpool, mwisho wa kubeba ubingwa wa Yanga ambao wamebeba ubingwa juzi kati na Liverpool wamebeba ubingwa juzi kati, ni sadaka moja wapo ambao ipo kwenye mifumo ambao ya vilabu ambavyo vinabeba ubingwa na vinafanana kwenye tunasema maono ya uendeshaji wa timu.
Lakini sadaka ilipendekezwa zaidi kwa Diogo Jota ambaye mimi nimeumia sana. Ni kijana ambaye amepata ajali na ametutoka akiwa na umri wa miaka 28 na ameacha watoto watatu. Na mwezi ulioisha ametoka kufunga ndoa, na ndoa ambapo amefunga tarehe 22. Nasikitika niongeje kwanza.
Amefunga ndoa tarehe 22.
Ya mwezi ulioisha, na alivyofunga ndoa kaona saizi nimekamilisha kila jambo, inabidi niende Spain kwa ajili ya kupunga upepo, akisubiri siku kadhaa hizi za kuenda kwenye kibarua chake cha kuitumikia Liverpool ambayo ilikuwa ni tarehe 8, inabidi awasili jiji la Uingereza. Umeona? Kwa hiyo tuna majonzi makubwa sana kidunia, kiulimwengu, na pia mimi mwenyewe pamoja na wanachama wenzangu, viongozi wenzetu wa chama chetu cha Freemason tumetuma rambirambi. Kila mtu ametuma rambirambi, japo kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye chama chetu na pia wana uwazifa mkubwa, na pia na wenyewe ni mamemba kama sisi wa chama chetu cha Freemason, walikuwa wa kwanza kutuma rambirambi. Lakini kwenye mitandao ya kijamii duniani, mtu wa kwanza kuposti kifo cha mwenzetu Diogo Jota alikuwa ni Cristiano Ronaldo, ambaye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kuposti. Na Cristiano Ronaldo hamna ambaye amjui, kuanzia watoto wa miaka 4 5 wote wanamjua Cristiano Ronaldo. Ndo mtu alikuwa wa kwanza kuposti kifo cha nani? Cha Diogo Jota, kwa sababu Cristiano Ronaldo ana nguvu ya kimitandao ya jamii, na pia Cristiano Ronaldo kwenye chama chetu ana cheo kikubwa, kwa sababu yeye ana wafuasi wengi ambao wanamfuatilia, ukiachana tu wale ambao hawapendi soka lakini wanampenda Cristiano Ronaldo. Ni mtu ambaye anapendwa na kila mtu. Na Cristiano Ronaldo ambaye watu wanajua labda kwa nini anapendwa sana na chama, ana nyota kali. Cristiano Ronaldo ni mtu maarufu, na huo umaarufu wake kwa sababu ya nyota kali. Cristiano Ronaldo miaka miwili iliyopita, kipindi yupo Manchester United, alimpoteza mtoto wake pacha mmoja wapo. Alikuwa na watoto mapacha wawili, lakini
Hapo hapo nataka kukuuliza zaidi kuhusiana na hizo kafara mpaka zinafika kwenye familia. Na Cristiano Ronaldo aliweza kupoteza mtoto. Nyie kama chama mnazungumziaje kupoteza kwa watoto au kutolewa kwa kafara za watoto wadogo au mke? Na kitu ambacho kimefichika kiundani zaidi, wanasema Diogo Jota alikataa kutoa kafara sehemu ya familia yake. Unazungumziaje? Na hii ingetumika katika klabu ya Liverpool.
ni vitu ambavyo naweza nikavidokeza vichache vichache, lakini kiundani siwezi nikajibu mimi mambo mengi na maswali yako unayoniuliza. Ndio maana nimerudi tena kuwa mimi ni shabiki wa Liverpool damu kutoka moyoni, umeona. Na kwenye ubingwa huu hapa ambao tumebeba sisi Liverpool, paradi iliyopitishwa jiji la Liverpool karibu na Everton, mimi nilienda kwenye mahudhurio ya sherehe za ubingwa wa Liverpool, na pia Liverpool na yenyewe kwenye mojawapo ya sadaka wameitoa. Kuna mashabiki walikufaga, mashabiki kwa idadi nimesahau, lakini sadaka ilitolewaga, umeona. Kwa hiyo kutoa sadaka ni hiari yako wewe, na pia kutoa sadaka sio kila mtu anatoa sadaka kwa nyakati zote, hapana. Unakuta chama kinakupenda zaidi kuliko wewe unavyofikiria, na kinaomba mmojawapo ya sadaka utoe, umeona. Kwa hiyo Diogo Jota alivyokuja kugundua kuwa mimi na watoto watatu na nimetoka kufunga ndoa juzi kati tu tarehe 22 ya mwezi ulioisha, akaona ni bora yeye apumzike, umeona, kwa sababu amependwa zaidi na ibaki familia pamoja na ndugu na jamaa. Lakini ni kitu ambacho kimenisikitisha sana kumpoteza Diogo Jota. Na Diogo Jota nilikuwa nampenda. Kwa watu wale ambao wanabashiri Nimeona komenti zao sana kwenye mitandao yangu mimi ya kijamii kuwa Diogo Jota alituokoa sana kwenye mikeka yetu. Mikeka, vijana wanahangaika kubeti, wanaacha kutafuta hela, wanahangaika kubeti, lakini kwenye komenti nimeona wamemlilia sana Diogo Jota. Aliwaokoa sana. Kuna mechi alikuwa anacheza Liverpool na Spurs.
Tumeona kwamba timu ya Liverpool iliweza kupoteza baada ya kuchukua ubingwa ilipoteza sana na haikuweza kufanya vizuri kwenye shirikisho zingine. Hii ni kwa sababu gani? Watu wanasema ni hizo hizo kafara kwamba Liverpool ilitakiwa ifanye hivi ili iendelee kufanya vizuri kwenye michuano mingine.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Chanzo kilianzia, chanzo hicho kilipelekea timu yangu kwanza, ndio maana ilitolewa hata kwenye UEFA kwa chanzo hicho hicho, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinahitajika. Na ukitaka ujue chama kina nguvu na Freemason ina nguvu, yani ina nguvu kuliko kitu chochote duniani ukimweka Mwenyezi Mungu pembeni. Msimu huu wa mwezi wa 8 ambapo ligi inaanza, utaiona Liverpool itasumbua sana, kuanzia ngazi ya ndani kwenye ligi ya mabingwa Ulaya, usiku wa Ulaya, yani ngazi ya sehemu yoyote, FA, Carabao ambao tunaita hivyo hivyo Carabao, itasumbua sana kwa sababu imeshatoa moja hapo ya sadaka hiyo ambao tupo kwenye maombelezi, lakini ni sadaka ambao itatoa manufaa mengi sana, itatoa mafanikio mengi sana kupitia Diogo Jota. Na pia Liverpool imeripoti jana hiyo hiyo kuistafisha jezi ya Diogo Jota kuwa haitovaliwa na mtu mwingine, haitovaliwa na kiumbe yoyote yule namba 20, kwa sababu tayari ipo kwenye nani, ipo kwenye, naweza nikaongelea ipo kwenye tamaduni zetu na tayari ishatolewa sadaka hiyo jezi, kwa hiyo haitotumika na mtu mwingine pale kwenye kikosi cha timu ya Liverpool.
Watu wanataka kujiuliza mambo mengi. Kwa nini timu ya Manchester City ambayo ilionekana misimu ya nyuma ilikuwa inafanya vizuri, sasa hivi imeanguka na kuweza kuburuzwa na timu ndogo ndogo nyingi na kutofanya vizuri? Kitu gani ambacho kimefanyika au kipo chini ya jicho la tatu, amini Freemason, ambacho kinaikumba hiyo timu ya Manchester City?
Swali hilo siwezi nikalijibu, umenielewa, lakini nitakurudisha kwenye mfano mwingine. Swali hilo siwezi nikalijibu kwa sababu nipo nje ya uwezo nalo, umenielewa. Lakini nataka nikurudishe mpinzani mkubwa wa Liverpool Uingereza ni Manchester United. Manchester United alimpita Liverpool, alibeba vikombe 20. Msimu huu Liverpool amemkuta Manchester United na yeye kuwa na vikombe 20. Umenielewa?